Salama.
Kwa majina unaitwa nani na kwa faida mtu anayekutizama, shabiki wa timu gani?
Kwa majina naitwa Jonas Silas Muhizi, mshabiki wa Young Africans.
Tayari Yanga ametangazwa kuwa mabingwa wa ligi NBC Premier League. Shughuli yenu mmemaliza nafasi ya kwanza kwenye ligi. Mtani alikuwa na mchezo leo dhidi ya Dodoma kuwania nafasi ya pili. Kwako kati ya Azam na Simba ni timu gani kati ya hizi unazipa nafasi kubwa ya kumaliza ligi na wakiwa katika nafasi ya pili? Ukilinganisha sasa hivi wanalingana pointi. Wote wako pointi sawa, tofauti ni ya magoli.
Kwa mawazo yangu mimi ningependeza zaidi mtani akashika nafasi ya pili, kwa sababu Azam kama Azam mechi za kimataifa huwa haziwezi, huwa anawahi kutoka mapema sana, ili tuweze kuendelea kuiweka nchi yetu katika michezo katika level ya juu. Mimi ningependelea mtani ashike nafasi ya pili.
Sasa wanasemaga adui muombe njaa. Ni kwako imekuwaje?
Mimi siwezi kumwombea njaa kwa sababu hiyo nafasi nilikuwa naitaka nishamaliza kazi. Kwa hiyo mimi ndo bingwa. Kwa hiyo natafuta mwakilishi mwingine wa kwenda kuwakilisha naye katika mechi ambaye nitaungana naye kwenda kuwakilisha mechi za kimataifa.
Ambayo utaungana naye. Na unaiona nafasi ya mtani wako kushika nafasi ya pili?
Inawezekana, mpira ni kama marathon. Inawezekana kabisa kushika nafasi ya pili. Inawezekana.
Pengine kwako nataka unitajie ni mechi ipi kwa timu yako ya Yanga ambayo itabaki kama kumbukumbu katika msimu wa 2023 2024.
Mechi ambayo itabaki katika kumbukumbu, ile mechi ya wapi KT kule katika uwanja wa Jenerali Samio. Ile mechi ilikuwa haikuwa nzuri, na ndio kwanza tulicheza katika mazingira magumu sana.
Kwa nini?
Mpira wenyewe ulikuwa ukipiga haudundi. Kwa maana lazima unakaa chini. Kwa hiyo ndio maana hata wachezaji wangu walipata wakati mgumu sana katika mechi ile. Ile mechi ilikuwa sio ya kutoka sare. Ile mechi ilikuwa ni kupata ushindi tu. Lakini kulingana hali ya uwanja jinsi ilivyokuwa, na ndio maana tukaambulia yale matokeo ambayo sisi hayakuwa ni matokeo rafiki sana. Tulikuwa tunataka tuweke rekodi mpya. Ambayo kila anayekuja sisi tupige tu.
Na mechi ambayo imekuvutia katika msimu huu ambao utakuja kusahau?
Mechi ambayo imevutia katika msimu huu, ni mechi ambayo niyo mlamba mtani goli 5.
Kitu gani hasa kilikuvutia katika msimu?
Yani siku hiyo ilikuwa ni burudani. Yaani ukisikia bila biliani, siku hiyo ilipigwa bila biliani kwa kweli.
Unaweza ukatusimulia kidogo kuanzia goli la kwanza kwa kumbukumbu zako ilivyokuwa moment, na ulikuwa wapi kwanza, uwanjani au nyumbani?
Sikuwa uwanjani, nilikuwa kwenye vibanda umiza. Maana nikisema uwanjani nitakuwa nimekudanganya. Nilikuwa kwenye vibanda umiza.
Na moment ilikuwaje kuanzia goli la kwanza mpaka unategemea magoli matano yatafika siku hiyo?
Sikutegemea, isipokuwa unajua, yani yale magoli 5 yalikuja tu yenyewe. Ila sikutegemea kwamba mtani ningempiga goli 5. Ila uhakika wa kumfunga nilikuwa nao, ila hazikuwa goli 5. Zile goli 5 ziliingia kwenye waliingia kwenye mfumo tukakungunta goli 5 kwa kweli. Ila haikuwa kwenye malengo ya kuwapiga goli 5.
Bwana, nataka unitajie wachezaji wako bora katika msimu huu.
Wachezaji wangu bora,
First 11.
naanza na golikipa wangu screen protector Diarra.
Yeah.
Wa pili anakuja yule mwamba kutoka Burkina Faso anaitwa Aziz Ki. Yule mwamba achana naye. Yule mwamba anajua boli, anajua kuondoka na watu. Anayekuja mwingine Pacome Zouzoua. Yule mwamba hatari mno. Yaani bwana ni balaa. Mwingine Dr. Aucho akiwepo pale katikati pale. Ile ni injini inamwaga maji tu, inamwaga maji. Burudani. Ila sema kitu kingine, waamuzi wetu anakuja anatuangusha.
Wapi? Wapi na ubingwa mmechukua?
Waamuzi bwana.
Kwako mwenyewe.
Waamuzi bwana sasa zingine.
Ubingwa mmechukua lakini. Sasa katika kikosi hicho nitajia, sijasikia wachezaji kutoka katika timu nyingine.
Ubingwa kwa kweli Toka hata Simba nao wanajitahidi. Simba bwana, Chama yule ni mwamba. Yule Chama analijua boli. Tuache na utani, tuache na ule unazi usimba na uyanga. Chama ni mtaalamu wa ningetamani siku moja tuwe Yanga pale afu acheze na Pacome, Aziz Ki, afu boli itembee.
Natamani siku moja tu.
Yule mwamba anajua goli.
Sasa kuna
Kwanza akishafika kwenye hatua ya 18, kwenye 18 pale, yule mwamba na utulivu hatari mno.
Clatous Chota Chama.
Huyo anaitwa Triple C. Triple C, Triple C. Yule mwamba.
Na akija pale Yanga nani anaweza ka benchi?
Hapana, sio kukaa, haitaki kumkalisha, hata kama mtu benchi, isipokuwa atakuwa anapeana tu zamu kwamba anaingia huko anaingia Anaweza kaanzia sabu, anakuja baada ya hapo anaingia.
Kwa hiyo kwamba Chama akija Yanga anaanzia saa nje. Kwa tafsiri yako kwamba Chama hana kiwango cha kuanza katika kikosi cha Yanga.
Anaweza kaanza, wa kumtoa ndo hakuna pale.
Anamtoa nani?
Anaweza kaanza.
Kwa hiyo hawezi kuanza Yanga.
Kuanza anaweza kuanza.
Anamtoa nani?
Anaweza kamtoa Aziz Ki baadaye kaingia, au anaweza kaanza Aziz Ki akaingia.
Kwa tafsiri hiyo kwamba Chama na Aziz Ki kwenye timu yoyote, Chama ndo anaweza kaanza kwa kikosi cha kwanza, Aziz Ki akaanzia benchi.
Hapana. Aziz Ki ataanza, Chama ataanzia benchi.
Bwana nikushukuru sana.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Clatous Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Tunazungumza michezo.